Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo kupigwa siku ya Jumapili, ambapo klabu hii ya Yanga itakuwa inashuka dimbani kumenyana na Tanzania Prisons, mchezo ukiwa ni wa ligi kuu Tanzania bara, tukianza msimu mpya kabisa wa 2020 2021. Basi ikiwa ni time nyingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zina bofya alama cha kengele, au unakuwa umejoin na sisi kiro safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa hii ya Yanga, ambapo uongozi wa Yanga umesema kuwa kikosi chao kiko kamili kuivaa Tanzania Prisons kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi kuu Tanzania, timu hiyo ikiweza kumkosa kiungo wake Balama Mapinduzi ambaye bado ni majeruhi. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, kocha msaidizi wa timu hiyo, hapa namzungumzia Juma Mwambusi, alisema kwamba wanaendelea vizuri na maandalizi ya ligi ikiwemo mechi yao dhidi ya Prisons, huku akishirikiana vyema na bosi wake, hapa namzungumzia Bwana Zlatko, kuhakikisha kikosi chao kinazidi kuimarika. Alisema kwamba Mapinduzi ni mchezaji pekee ambaye bado hajaanza mazoezi kutokana na majeraha aliyoyapata msimu uliopita, huku beki wao Lamine Moro tayari ameanza mazoezi na huenda kawa miongoni mwa wachezaji watakaocheza siku ya Jumapili. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba tuko vizuri, maandalizi yanaendelea na tayari wachezaji wapo. Kuhusu mfumo, kocha mkuu anaweza kubadilika kulingana na mpinzani tunayekutana naye. Hivyo kwa sasa tumekuwa tukiwafuatilia Prisons, hasa mbinu na mfumo ambao anatumia kocha wao kwa kuangalia timu alizotoka, alisema Mwambusi. Alisema kwamba wanahitaji kupata matokeo mazuri katika mchezo huo licha ya kutowafahamu vizuri wapinzani wao, lakini wanapambana kufuatilia mbinu za kocha wa Prisons ambaye ni Bwana Salum Mayanga, ambaye kocha huyu ameweza kujiunga na timu hiyo akitokea kukinoa kikosi cha Ruvu Shooting. Nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba maandalizi yanaendelea na ameridhishwa na viwango hasa kwa wachezaji wetu wapya, na matumaini yetu makubwa ni kufanya vizuri katika michezo yote ili kufikia matarajio yanayotarajiwa na wanachama pamoja na mashabiki wa Yanga, alisema Mwambusi.